Karibu sana kwenye podcast yangu, naitwa Deogratias Shija. Unaweza kunifollow katika mitandao ya kijamii kama TikTok, Twitter kwa maana ya X, Instagram, Facebook kwa jina la Deogratias Shija. Lakini kwenye akaunti ya YouTube kwenye mainstream unaandika tu Shija TV na unaweza ukanipata, lakini usisahau kushare na kucomment na kusubscribe kwenye Shija TV. E bwana, leo nina surprise kubwa sana kwenu mashabiki wangu, hasa nazungumza wale mashabiki wa Bongo Movie ambao kipindi hicho tulikuwa tunatoa movie zile ambazo wanasema kwamba kila baada ya wiki, kila baada ya miaka 2 mshikaji anakwenda Ulaya afu akirudi kuna meme fulani ilitembea sana kwamba bana nikirudi nakuta nimechapiwa mke wangu, wengine hivyo na vitu kama hivyo. So leo katika podcast ya Shija TV ninaye mwanadada kipindi hicho naye aliwika kweli kweli kwenye hiyo hiyo movie ambayo mimi nilikuwa nikisafiri nikienda Marekani ninarudi. Anaitwa nani? Anaitwa Rachel Buhembo. Rachel, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa. Habari ya Tanzania, sehemu gani unaishi sasa hivi?
Dodoma.
Ah, Rachel yuko Dodoma, katikati ya makao makuu ya nchi, si ndio?
Eh, niko makao makuu ya nchi.
Aya, ehe, sasa hivi unafanya shughuli gani? Maana kwenye movie nafikiri baada ya muda mrefu sana hujaonekana. Sasa hivi ni nini ambacho unafanya Rachel hapo Dodoma?
Na okay, sasa hivi I'm a spiritual person, najihusisha na masuala ya kuamka kiroho.
Okay, masuala kama
Ambayo
endelea.
Okay, ambayo tunakuwa tuna ambayo nimekuwa nikitrain baadhi ya watu ni namna gani ambavyo wanaweza kuamka kiroho, wanaweza kuijua ile nguvu ya kimungu iliyopo ndani yao. Namaanisha tunafanya practice kama kufanya meditation, kufanya manifestation na vitu vingine kwa maana ya self love.
Okay. Hichi ni kitu kipya mi binafsi ndo nakutana nacho kwako. Nilikuwa sijui kama kuna hivyo vitu kwa sababu kusema kiroho mimi nimeokoka nampenda Yesu, kwa hiyo nikiingia kwenye Biblia hivyo vitu vingine naona sasa ndo navisikia kwako.
Mm.
Anyway, tujuze kitu gani ambacho leo duniani kimetokea ukiwa kama mtaalamu.
Ah, okay. Leo kuna event mbili, wanasema sherehe za ulimwengu, si ndio? Tuna event mbili leo, tuna solar eclipse ambayo ni kupatwa kwa jua, na kwa bahati mbaya haiwezi kutokea kwa nchi za Afrika, maanake itatokea kwa nchi kama Canada huko ulipo, Marekani pamoja na Mexico kwa mida tofauti tofauti.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa watu ambao hawajui nini maana ya kupatwa kwa jua, kwa maana ya solar eclipse, ni ile lile zoezi na ni ile hali ambayo inatokea kwamba jua au mwezi unapita katikati ya dunia na jua, ambayo inapelekea jua kufunikwa na mwezi.
Mm. Mm.
Ndo unakuta baadhi ya sehemu ambazo kama nilizozitaja Marekani, Mexico pamoja na Canada kutatokea giza.
Mm.
Hiyo event inatokea leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 2024.
Mhm.
Huwa inatokea mara nyingi kwa mwaka, ambao kwa sisi Afrika tuli experience nadhani ilikuwa 2016 ndo ilitokea nchi za Afrika ikiwemo Tanzania.
Mm. Mhm. Ah, okay.
So kwenye solar eclipse ya leo imeambatana na new moon, mwezi mpevu.
Okay.
So tuna event mbili ambazo zimesababisha energy iliyopo leo au energy inayotawala leo imekuwa ni powerful sana.
Mm. Mm. Mhm.
So kwa wale watu ambao wanafanya manifestation, ni kipindi kizuri cha wao kufanya manifestation kwa sababu tuna shift kutoka kwenye dimension moja kwenda kwenye dimension nyingine.
Mm. Mhm. Mhm.
So yale mambo yote ambayo yalikuwa ya nyuma leo yanaenda kuisha, tunaenda kuanza mwanzo mpya.
Okay. Bana kweli kweli umetupa somo.
Mm-hmm.
Mimi binafsi lazima ni declare kwamba nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo wewe ndio kwanza umenijuza na ninashukuru sana kwa taarifa hiyo, kwa somo ambalo umeweza kulitoa kwa mashabiki wangu.
Mm.
Una kitu kingine ambacho labda unahitaji kuongezea?
Ya, kitu ambacho nahitaji kuongezea ni namna ambavyo kuwapa watu angalizo au kuwakumbusha watu Namna ambavyo wanaweza kufanya manifestation zao leo, kwa sababu unajua siku zote ubongo huwa unatafuta ushahidi wa kuthibitisha kile ambacho wewe umeuambia. Ubongo unaozungumzia hapa ni ule ambao hatuwezi kucontrol, namaanisha subconscious mind, kwa maana binadamu ana miubongo miwili, naweza nikasema. Kuna huu ambao ni conscious mind ambao sasa hivi naweza nikaongea, naweza labda nikakanywa maji, nikatembea, maanake hapo natumia conscious mind. Lakini kuna ule ubongo ambao hatuwezi kucontrol ambao ndio umebeba kweli yetu, subconscious mind.
Mm. Okay.
So hata binadamu ambavyo anaenda kulala, anaingia kulala, kinacholala ni inakuwa ni huu ubongo ambao ni conscious mind, lakini subconscious mind inaendelea kuoperate kama kawaida.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So kwa siku ya leo ambayo tunaenda ku experience hizi event mbili ya solar eclipse pamoja na new moon, ningewashauri watu wajinenee mambo mazuri, wajisemee mambo mazuri, kwa sababu unachokiambia ubongo wako, ubongo wako unaenda kutafuta evidence.
Okay. Mm. Mm.
So let's say mfano nikiuambia ubongo wangu kwamba maisha ni magumu, ubongo wangu utaenda kutafuta kila kitu ambacho kitaenda kudhihirisha kwamba kweli maisha yangu mimi nifanyaje, ni magumu.
Mm. Magumu. Okay. That's good.
So matokeo yake maisha yangu yataendelea kuwa magumu.
Okay.
Lakini at the same time nikiweza kuongea maneno kama show me yaba universe, show me how life it can get better.
Mhm. Mhm.
That means nimeiomba universe iniambie kwamba inionyeshe namna gani ambavyo maisha yangu yanaweza kuwa mazuri.
Okay.
So ubongo wangu utaenda kutafuta uthibitisho. That means utaniletea vile vitu vyote vizuri ambavyo vipo kwenye maisha yangu ambavyo vinaweza kusababisha maisha yangu yakawa mazuri.
Mm. Okay.
So from there maisha yangu yatabadilika na kuwa mazuri.
Mm. Okay, that sounds good.
So instead of kujinenea mambo mabaya, tunaweza kujinenea mambo mazuri ili kusudi maisha yetu yaende kubadilika kulingana na kile kitu ambacho tunakisema.
Mm. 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 Okay.
Nadhani kunakumbuka usemi wa zamani unasema mdomo unaumba, si ndio?
Yes, na katika Biblia pia kuna neno linasema kwamba ujionavyo nafsini mwako ndivyo hali ilivyo. Yaani ukijiona maisha yako kama ulivyosema, Biblia pia inatafsiri kwamba ndivyo itakavyotokea. Asante sana kwa somo lako. Ehe, una kitu cha kuongezea kingine?
Kitu cha kuongezea ni kwamba watu they need to relax na kutake a step back, kwa sababu hichi ni kipindi ambacho kina feelings ambazo ni double double, so unatakiwa kujua specific nini ambacho unakihitaji, na pale ambapo unafanya manifestation yako, basi make sure hiyo manifestation yako inakuwa uifanye iwe specific kwenye maisha yako, uifanye iwe maalum, lakini pia iwe sio tu maalum kwa ajili ya watu wengine, iwe maalum kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Mm, mm, mm. Okay, okay.
Ila kitu kingine ambacho naweza nikaongezea ni kwamba tunatawaliwa, hii full moon inatawaliwa na element ya fire.
Mm,
Tunazijua zile element ambazo zipo, tuna element ya water, tuna element ya fire, tuna element ya earth, lakini sasa inayotawala sasa hivi ni element ya fire.
mhm,
So ningeshauri wale ambao wanafanya meditation wanaweza kufanya meditation kwa kutumia mishumaa either wa njano au mweupe, kwa sababu hata kwenye hiyo solar eclipse ambayo ni kupatwa kwa jua, jua lenyewe pia lina represent moto kwa maana ya fire.
mm, mm. Okay. Okay. Mm,
So leo yeyote atakayefanya meditation kwa kutumia moto, na maanisha mshumaa, chochote kile anachokiomba kwenye nguvu za ulimwengu, anachokiomba kwa Mungu kitaenda kudhihirika kwenye ulimwengu wa 3D.
mm, mm, mm. Okay. E bwana, nikushukuru sana Rachel kwa time yako na kuweza kuwajuza watu mbalimbali duniani kupitia podcast ya Shija TV ambao watakuwa na follow huko kwenye YouTube, lakini pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Nina swali la kizushi, mara ya mwisho kucheza filamu ilikuwa lini?
I don't even remember jamani.
Eh,
Sikumbuki. Nafikiri ile filamu yetu ile ilikuwa Trip to America, eh?
kulikuwa Trip to America, lakini baadaye tulifanya Aisha pia ulikuwemo, si ndio?
Yes, Aisha nilikuwemo. Nafikiri baada ya pale ndo ilikuwa ndo mwisho wa mimi kufanya movie.
Mm. Okay. Ulishawahi kudeti na msanii yote wa Bongo Movie?
Kwa maana ya hapana.
Hujawahi kudeti, okay. Basi nikushukuru sana Rachel Thomas Buhembo. Nalijua sana jina lako vizuri kwa sababu ulikuwa mtu wangu wa karibu sana. Kwa time yako ambao umechukua na kuweza kuwajuza Watanzania mbalimbali, watu mbalimbali duniani, especially hapa Canada, Marekani, nazungumza Uingereza, Ujerumani. Kule Uingereza kuna rafiki yangu anaitwa Beatus Kanut Komba. Sasa hivi atakuwa ni muda tena wa usiku, kwa sababu Tanzania na England mmepishana lisali moja tu. Sisi hapa ni asubuhi ya saa 4 kwa saa za Marekani. Tumepishana pia na Marekani baadhi ya majimbo. Kwa mfano kwa hapa Calgary na Seattle tumepishana lisali moja. Ninavyozungumza hivi sasa Seattle Marekani ni saa 3 asubuhi kwa saa za Marekani, lakini pale Washington ni saa 6 mchana. Pia ninazungumza Toronto kwa maana ya saa 6 mchana, Vancouver ni saa 5 asubuhi. Kwa hiyo nikuchukue time Rachel, nasema asante sana. Labda kama nitakuwa na kitu kingine nitakutafuta tena Rachel.
Okay, nashukuru, karibu sana.
Okay, asante. Anyway, naitwa Deogratias Shija. Usisahau kushare na kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube ya Shija TV. Mpaka siku nyingine, nasema asante sana, bye.